Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala fupi kwa mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa CWT wilaya ya Tarime tarehe 20 mwezi wa 10 2022 katika ukumbi wa Blue Sky. Ifuatayo ni risala fupi kwa mgeni rasmi ndugu Kanali Michael Mangwela Mtenjele, mkuu wa wilaya ya Tarime. Awali ya yote ni kupongeze kwa kuteuliwa na kamati ya utendaji ya wilaya ili uweze kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu wa CWT wilaya ya Tarime. Sambamba na hilo, pia nikupe pole kwa majukumu mazito ulionayo ya kuwahudumia Watanzania, ikiwa ni pamoja na kuwahudumia walimu ambao miongoni mwao ni wajumbe wa mkutano mkuu wa kikatiba. Ndugu mgeni rasmi, Chama cha Walimu Tanzania ni chama kilichopo kisheria miongoni mwa vyama vya wafanyakazi vilivyosajiliwa hapa nchini kwa lengo la kutetea maslahi ya walimu, kusimamia, kuendeleza na kulinda maslahi ya walimu na watendaji katika taasisi za elimu katika ngazi mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, mkutano huu una wawakilishi mmoja mmoja kutoka katika shule zote za msingi na sekondari kwa halmashauri zote mbili, pamoja na wawakilishi wa taasisi na viongozi wengine ambao kwa ujumla wao ni wajumbe 231. Hivyo mkutano huu ni sura ya wilaya nzima kichama. Ndugu mgeni rasmi, katika mkutano huu tunajadili mipango mbalimbali ambayo sisi kama chama tunajiwekea kwa kipindi cha miaka 5. Japo mkutano huu ni wa nusu muhula, yaani miaka 2 na nusu. Katika kutekeleza kauli mbiu ya chama ya wajibu na haki, bado walimu wamekuwa na changamoto ambazo zinawafanya kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa wakati. Changamoto hizo ni nyingi, japo kwa uchache naomba nizibainishe. Moja, walimu wengi kutopata stahiki zao kwa wakati. Mfano, tangu mwaka 2016 walimu walisimamia mitihani ya darasa la 4 na kidato cha pili, lakini mpaka sasa hawajalipwa. Mbili, walimu kukamatwa kila siku na wakopeshaji ambao sidhani hata kama wanalipa kodi ya serikali na kuwabambikizia madeni makubwa tofauti na makubaliano, pia kuficha mikataba wanayoandikiana. Tatu, uhaba wa nyumba za walimu za kuishi.
Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kunialika kuja kushiriki nanyi katika mkutano huu. Ungeweza kualika mtu yeyote akaja, na hasa wakurugenzi, manake wao ndio waajiri wenu. Ni bahati mbaya wanahudhuru hawakufika, na mambo ambayo wao walitakiwa kuyajibu, lakini sasa sijui wawakilishi wao, ngoja tutatafuta tu Mnyamwezi wa kumtwisha mzigo. Walimu 2016 mpaka leo sijui ni nini kilitokea. Maanake mimi ninavyojua usimamizi wa mitihani mara kwa mara unakuja na fedha zake na zinakuwa na maelekezo. Bahati nzuri 2016 nilikuwa tayari mkuu wa wilaya kule Ngara, sikumbuki kama kuna deni lilibaki. Sasa hapa kwenye halmashauri zetu au yoyote kati ya hizi mbili sielewi ni nini kilitokea. Kama nilivyosema, maafisa elimu wako hapa, pengine wanaweza wasiwe na majibu sasa hivi, lakini pengine watusaidie kilitokea nini. Hilo moja. Lakini lingine, walimu wamekuwa wakikamatwa na wakopeshaji. Hili ni swala la walimu binafsi. Ninajua hiyo changamoto. Kuna hivi vitaasisi vya microfinance vingi vimejitokeza na imekuwa ni changamoto kubwa sana hasa kwa walimu. Sasa shida ni kwamba walimu wanapenda sana shortcut. Wanapenda shortcut, na wenzetu wazungu walikwisha sema shortcuts are always no wrong cuts.
Unapita shortcut unaiona ndio halali, lakini mwisho wa siku inakuwa ni njia ambayo sio halali. Sasa sisi kama wawakilishi wa wenzetu kutoka kule kwenye vituo vyetu vya kazi tuambizane, na hizo shortcut wakati mwingine wana bypass hata maafisa utumishi, kwamba mkopaji asije akakopa alafu ile net pay iwe less than 2/3 nafikiri ya ile income yake. Kukopa hatukatazi, kila mtu lazima akope kwa sababu maendeleo hayawezi kuja tu hivi, lakini ukope kwa busara na ulipe kwa wakati, na ukope kwa lengo mahususi unalolifanyia kazi. Bahati mbaya sana wengi wanachukua mikopo wanaenda kutumia hovyo. Mwisho wa siku ana realize kwamba mkopo ule hauna faida kwake. Sasa ili kufidia anaenda kukopa tena. Sasa matokeo yake mwingine unakuta anapata labda yani lesi hata ya 100,000, labda 50,000. Sasa 50,000 haiwezi kumsustain. Anaanza kuhangaika sasa huku na huku huku na huku kutafuta namna ya kusustain maisha, na matokeo yake ndio huo utoro unaanza sasa. Swala la uhaba wa nyumba hili ni tatizo ambalo liko kwa watumishi wote serikalini. Lakini najua walimu kwa sababu ni wengi, tatizo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo lakini bahati nzuri serikali sasa hivi inaanza kuchukua hatua, ingawa kwa kidogo kidogo. Inaleta fedha kwenye baadhi ya shule kujenga nyumba za walimu hizi wanaita 2 in 1, na kwenye vituo vya afya taratibu taratibu. Najua sio swala la kumalizika leo, kwa sababu na lazima tujue changamoto tulionayo kwamba walimu ni wengi. Pia nitumie fursa hii kuasa walimu wetu kwa mambo yafuatayo. Nishaongelea swala la SACCOS wakati naongea hiyo hoja ya mikopo umiza, tujiunge na SACCOS, zinasaidia sana kwa sababu utapata mkopo na hutadaiwa kwa manyanyaso, utadaiwa kwa staha na hakuna mtu atakaye kuanza kufukuzia. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru, niwatakie kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante. Mimi majina yangu naitwa Ibrahim Mazubesi Stanislaus, ndio mtunza hazina wa Chama cha Walimu wilaya ya Tarime. Tukio la leo ni kama kawaida kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Walimu Tanzania, kila baada ya miaka miwili na nusu tunafanya mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo tunatekeleza takwa la kikatiba la chama chetu cha walimu. Kwa hiyo tunafanya mkutano mkuu wa kuhitimisha muhula au mwaka baada ya miaka miwili na nusu. Kwa hiyo sana kikubwa tunaangalia mustakabali mzima wa utendaji kazi wa chama, ikiwa shughuli zake katika kutekeleza majukumu yake, huduma zilizotolewa, tunaangalia mapato na matumizi ya chama kwa kipindi chochote, na tunaangalia wapi tumefanikiwa, wapi hatujafanikiwa. Kwa hiyo kwa ujumla, Chama cha Walimu kipo kinatekeleza majukumu yake ikiwa ni kumtetea mwalimu. Kwa kauli mbiu yetu ni wajibu na haki. Kwa tunasisitiza walimu kutimiza wajibu wao, na sisi kama chama wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba haki ya mwalimu inazingatiwa.
Kwamba sisi walimu wa Tarime tunaungana walimu nchi nzima kusema mabadiliko yoyote yale ya elimu yaanze na mwalimu kwanza. Yapo mabadiliko mbalimbali yanatokea, lakini hayamgusi mwalimu. Kuna MEMU, kuna MESI, elimu bure, hivyo vyote havijamgusa mwalimu. Yote haya yanagusa tu wanafunzi, wazazi na kila kitu. Kwa hiyo sisi walimu wa Tarime tunasema mabadiliko ya yoyote ya elimu yaanze na mwalimu kwanza, ikiwa ni pamoja na semina na pamoja na posho mbalimbali kwa ajili ya mwalimu. Na bado tuendelee kupaza sauti juu ya uwepo wa teaching allowance, posho ya ufundishaji kwa ajili ya walimu wote. Walimu hao watastahili kupata teaching allowance kwa ajili ya kupata chochote kile, kwa ajili ya angalau kununua maziwa kwa ajili ya kifua na nini.
Mgeni wetu rasmi ameweza kuzungumza mambo mengi sana yaliyogusa haki za walimu. Moja, amehimiza wajibu na pia amesisitiza walimu wetu waweze kuwa na mikopo rafiki katika benki ambazo zinawapa tija. Amejaribu kukemea sana juu ya kukopa katika maeneo ambayo wakopeshaji wanakuwa si rafiki kwa ajili ya kuwaongezea madeni makubwa walimu wetu yanayosababisha wanashindwa kufanya kazi. Nami kama mtendaji wa Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Tarime, ninawahimiza walimu wangu na ninawaomba sana waweze kutimiza wajibu, kwa maana ndiyo kazi yetu na ajira yetu.
Lakini pia katika masuala ya mikopo, wakope katika benki zetu.